Kuna mwamba mmoja shehe, nikasema bwana, mimi kutana na Sheikh Shafi lazima nimtafute ili mali tuizungumzie hii, kwa sababu amegusa kwenye imani na sio kwenye imani moja, amegusa kwenye imani zote. Anakwambia kwamba huyu jamaa kwanza anaitwa Chionda.
Sure.
Chionda. Sasa hivi anazungumzwa mno kwa baadhi ya vitu ambavyo anavizungumza. Wapo ambao wanaamini ya kwamba huyu mwamba ni genius, ana akili nyingi mno, ana upeo mkubwa mno kutokana na vitabu ambavyo amevisoma. Lakini wapo ambao wanaamini ya kwamba huyu mwamba kutokana na muonekano wake ulivyo, basi atakuwa anatumia bangi na vimemuathiri. Nikasema bwana, hii Sheikh Shafi inamhusu kweli kweli. Huyu jamaa anakwambia ya kwamba Mungu hakuleta dini na haamini katika dini. Dini ni vitu ambavyo vimetengenezwa na watu, ila sio mpango wa Mungu. Anakwambia Adam na Hawa walivyoletwa duniani, walivyoumbwa, hawakuwa na dini. Shehe, ukija katika imani na maandiko ya msahafu Mwenyezi Mungu alivyosema, huyu mwamba yuko sahihi ama ametoka kwenye reli kama wengi ambavyo wanakwambia kijiti kinahusika?
Sasa mimi hapo bado najiuliza kitu kimoja. Yeye anakubali kwamba Mungu yupo,
Anakubali Mungu yupo,
sio? Alimwambia nani kama Mungu yupo?
anakwambia Mungu yupo kwa upande wake.
Yaani alimwambia nani kama Mungu yupo?
Hapo sasa
Unaona swali hilo? Huyu anasema Mungu yupo na Mungu anasema hakuleta dini. Yeye alimwambia nani kwamba Mungu hakuleta dini? Kwa sababu ili ujue Mungu yupo, ujitafakari kwamba wewe umeumbwa, umeletwa katika dunia, alafu akili yako ikubali kwamba yupo aliyeniumba. Sasa huyu aliyekuumba ndo kateremsha vitabu, umenielewa, ambavyo vinakuonyesha wewe utaratibu wako wa kuishi kwa Mungu wako. Sasa yeye anakubali Mungu yupo, yeye utaratibu wake wa kumwabudia Mungu wake ukoje?
anakwambia yeye anaamini kwenye itikadi na mila za Mwafrika. Anazungumzia kwamba kafara za mizimu zile za mababu.
Kwa hiyo huyo sasa haamini Mungu. Umenielewa? Huyo haamini Mungu. Yaani kama anaamini kafara za mizimu za mababu, haamini Mungu. Umenielewa? Yaani huyo anaamini kwamba nature. Sawa bwana, kwamba mwanadamu ni nature, dunia ni nature, na anaamini kwamba ibada za kufanya ni zile za mizimu za mababu zetu, lakini anatakiwa ajue huyu babu yake kaanzishwa na nani. Umeelewa? Huyu babu yake kaanzishwa na nani? Inawezekana watu wakaabudu mizimu kwa sababu ya ule ujumbe kutowafikia mapema. Unajua bwana, mitume mingi sana ilishuka kwa wana wa Israeli. Labda si unanielewa? Huko ndo ilishuka sana mitume, kwa sababu mitume na kizazi cha Ibrahimu kile ilishuka sana mitume huko. Kwa hiyo wale sasa ndo walitakiwa wafikishe ujumbe na huko. Kwa hiyo wakati sisi hatujafikishiwa ujumbe wa kumtambua Mungu na dini yake, watu walikuwa wanajitafutia tafutia namna ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo wakaangukia katika mizimu. Umeelewa? Na hawa walioangukia katika mizimu, ikiwa watakufa hawajafikishiwa ujumbe, hawawezi kulaumika kwa sababu ujumbe haujafanyaje? Haujawafikia, kwamba hawa bado hawajafikishiwa kipi cha kweli. Lakini watu wakasafiri na kutoka wakafikisha ujumbe, ndo kama mimi na wewe tulivyo. Bado wewe unafikisha ujumbe, ujue kuna mtu atasikiliza ya maneno akiwa kijijini, ujumbe utakuwa ushamfikia. Kumbe kuna Mungu anatakiwa sasa aanze kutafuta Mungu, aanze kuuliza ili amjue sasa Mungu wa kweli. Sasa huyu anaposema anaamini katika mababu, au mababu walikuwa bado hawajafikishiwa ujumbe, au wamefikishiwa lakini wakaamua kukataa kuingia katika ushirikina wao, kuamini mizimu, wanapata dhambi. Ikiwa anaamini Mungu, basi sharti akubali Mungu yupo aliyeniumba mimi akamuumba yeye na akateremsha manabii kwa ajili ya kutupeleka katika ibada. Kinachompa shida dini ni nini? Huo ndo ujinga aliyokuwa nao.
Anakwambia dini ni kama siasa, ni kitu ambacho anakwambia kinashabiana na siasa. Watu walitengeneza dini ili mradi kuweza kutawala watu, kutawala ulimwengu, kupunguza makali ambayo labda pengine yalikuwa yapo, yani dini ya kwamba zimekuja kupoza poza baadhi ya mambo.
Kwa mfano
Jinsi ya kumtawala mtu lazima umuingizie maneno laini ya Mungu ili mradi kumpunguza kasi ya vitu.
akili zake ndogo, kwa sababu dini, ukisema dini ni mfumo kamili ambao Mungu katuandalia kupitia katika mfumo huo kumjua yeye na kumfanyia ibada, ndiyo dini. Sijui umenielewa? Dini ni mfumo kamili wa maisha yako ambao Mungu kakupangia, aliyekuumba kakupangia.
Unless angetoa makosa ambayo yeye anayaona yapo katika dini ambayo mwanadamu hapaswi kushikamana na vitu hivyo, tungejua huyu labda ana hoja za msingi. Lakini kama huna ulichotoa kosa lolote ambalo linaonyesha kwamba wewe una mashaka na hili, na mimi ndo namuomba atoe yale mashaka aliyokuwa nayo ili tuweze kumfafanulia na kumuelimisha kwamba umeelewa vibaya. Kwa sababu dini ambayo kama sisi Uislamu una utaratibu maalum unakuelekeza, kwa sababu wewe Mungu si ndio aliyekuumba, anakuelekeza kuanzia maisha yako utakayoishi katika dunia. Usidhulumu, hivi kudhulumu kumtawala mtu? Usizini, baya hilo. Usiibe, baya hilo. Usiabudu ushirikina, baya hilo. Sasa nazungumza kitu gani? Kwa hiyo inawezekana bangi kweli zinamwathiri.
Yeye anakuambia kwamba ustazi, tunazungumza mengi shahe, kwamba Mungu ameleta upendo kwa wanadamu. Yeye anaamini kwamba upendo ndio kikubwa zaidi ya dini. Yaani Mungu alichokileta yeye ni upendo kwa wanadamu, lakini sio dini. Yaani ule upendo
Yaani bado hajaelewa. Huo upendo wenyewe ndo dini.
eh?
Huo upendo ndo dini, kwa sababu dini ni mfumo ambao Mungu anauridhia. Kwa hiyo mimi na wewe tukipendana ndio mfumo wa dini. Yaani shida inampa shida dini ni nini? Anadhani dini ni duara fulani tunalotawala tawala, ndo akili yake. Kwa mfano nikusomee kwenye Biblia. Samahani kidogo nimuelekeze kwenye Biblia. Yakobo 1, nataka nimuelekeze kipande hiki. Yakobo 1 mstari wa 26. Naomba nimfungulie Yakobo 1:26. Iko anachokitaka anaweza akakipata hapa akakielewa. Yakobo 1:26, moja hii hapa, twende mstari wa 26. Sawa? Hii hapa. Dini isome hii bwana mpaka 27.
Anakwambia kwamba mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hazuii ulimi wake kwa hatamu, hali ikijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo hafai.
Ndio. Endelea sasa.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu, mbele za Mungu Baba hii. Si naisoma vizuri?
Sawa sawa.
Ehe. Kwenda kuwatazama yatima, wajane katika dhiki yao, na kulinda na kujilinda na dunia pasiko mawaa.
Kujilinda. Mbona dini? Kuwatazama mayatima, kuwapenda sio kuwapenda.
Kuwapenda.
Sasa yeye hajui, yani ukipendana ndo dini.
Sasa ndio upendo alichozungumzia Yesha.
Ndo dini sasa hiyo. Si ndio inasema dini iliyo safi mbele za Mungu? Si ndio kuwatazama mayatima, yeye anashindwa kufahamu dini.
Kwa tofauti na
Yeye anadhani dini ni kama kitu sijui tumfungulie dini ni dude dude. Dini ndio yenye matendo hayo.
Shehe, tofauti ya Uislamu na Ukristo na dini zingine, si Budha nini, kuna dini ya upendo
Uislamu ni dini ya upendo. Hata Wakristo dini yao japo sio ya Mungu, lakini wanasema ni ya upendo. Na kuna andiko kabisa tupendane. Ipo. Uislamu unakataza kukudhulumu. Uislamu unakataza kuua. Uislamu unahimiza mimi na wewe tupendane. Uislamu unahimiza kufanyiana mambo mema. Uislamu unakataza kutendeana mabaya. Tena Mtume anasema nikujulisheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Lipi? Toleaneni salamu. Yeye hajui maana ya dini. Hayo yote anazungumza ndio yapo katika dini. Yaani dini ni gurudumu lililokusanya kila jambo la kheri ndani. Umeelewa? Kila jambo la kheri zuri limekusanywa mule ndani, ndio dini.
la heri
Kwamba wewe utafanya hivyo. Uislamu wenyewe ukizungumza Uislamu manake peace au amani au unyenyekevu, kumnyenyekea Mungu. Kumnyenyekea Mungu manake ni kufanya kile Mungu ambacho anakitaka tufanye na kuacha kile ambacho Mungu anatukataza. Usiibe, dini hiyo. Usizini, dini hiyo. Pendaneni, dini hiyo. Yeye anataka dini gani sasa? Yeye ni kinachoshindwa, anachoshindwa kujua dini nini. Yaani anajua dini kama kitu fulani unakileta tu ba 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 ndo dini. Hiyo yote unayosema upendo upo kwenye dini. Umeelewa? Upendo upo kwenye dini.
kwenye dini.
Hamtoingia peponi mpaka mpendane. Ipo kwenye dini. Kwa hiyo dini ni kitu ambacho kimekusanya kila jambo zuri na kimekusanya kila jambo baya kukwambia usifanye. Vile vitu vyote vimekusanywa kwenye neno ambalo tunaishi humo ndani linaloitwa. Linampa shida neno dini ndio linampa shida. Dini ni gurudumu lililokusanya hilo vitu tunaliita dini. Ukisoma Biblia, je, dini yako sio matarajio yako? Matarajio ya mwanadamu yamewekwa katika dini. Dini ni kitu ambacho ndani yake kipo kitu cha halali na vipo ambavyo vitu vimekatazwa vya haramu, ndo tunaita hii ni dini ambayo Mungu ametuelekeza tufanye. Yule bangi bwana.
Sasa hii ya kwamba Sawa ni Mkristo au Muislamu, lakini sasa upendo wa kupendana hawa watu wawili imekuwa shida. Yaani Mkristo mume wake hampendi au hamridhii Muislamu, na Muislamu haonyeshi upendo kwa Mkristo. Yaani kuna namna fulani ya watu wawili kukataana, ni kitu ambacho pia kinakwambia kwamba hapa dini hakuna, yaani hizi dini Kristo na Uislamu hakuna upendo. Watu hao wawili pia hawapendani.
Akili yake mbovu. Sisi katika Uislamu hatujafundishwa chuki kumchukia mtu yoyote. Sijui umeelewa. Uislamu unafundisha upendo kwa mtu aina yoyote, tumpende. Sijui umeelewa. Sisi hatuchukii Ukristo wala Uislamu hauruhusu kuchukia Wakristo. Ngoja nikufunulie vitabu. Ndio maana nakwambia huyo akili zake itakuwa bangi zimemshika sana yule.
Ni wale wanaosema kwamba kijiti.
Kashakula bangi. Kwa sababu kwanza asiusingizie Uislamu kwamba eti kwamba Uislamu unapiga vita au unafanyaje kwa Wakristo. Hatuna kitu hiko sisi. Sisi Waislamu na Wakristo ni ndugu kabisa. Hii hapa haya umeiona bwana. Hakika utawakuta walio shadidi kuliko watu wengine kwa uadui na walioamini ni Mayahudi na washirikina, na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi na wale wanaosema sisi ni Manasara. Sisi na Wakristo marafiki.
Sasa uasi umetengenezwa na nani? Maana kama hapa anasema yule jamaa
Muongo sasa, labda uwasimu wa Kristo ndio watuchukie sisi, lakini sisi hatuwachukii Wakristo. Tena sisi Wakristo tunakula nao, tunafanya nao kazi pamoja. Uislamu umetoa angalizo. Ngoja kidogo nikupe nyingine hapa uone namna Uislamu ulivyokuwa bora. Sasa bato, tuseme mtu Mkristo, mimi nataka awe Muislamu, nikimchukia atakuja?
hawezi kuja.
Eh?
Hawezi kuja.
Sasa natakiwa nimbembeleze ili aje.
Atakuwa umbembeleze
Sasa uone kwamba hilo sasa ni tatizo.
kabisa.
Eh? Natakiwa mimi nimbembeleze. Naona 68. Mwenyezi Mungu hakukatazini kuwafanyia wema na uadilifu wale ambao hawakupigeni vita wala kukutoeni makwenu. Tuishi nao vizuri kabisa. Umeelewa? Sisi hatuna, yani Uislamu hauhimizi chuki. Kuna watu unajua wanaweza kufanya wao wakaona kama Uislamu unafanya chuki kwa watu, kwa vile watu sasa hivi wanavyosema Al-Shababu sijui nani, mtu kavaa bomu kaja kujiua, shehe ule mtu anaenda motoni. Umeelewa? Yule mtu anaenda motoni. Hakuna dini hiyo. Yaani Uislamu unahimiza amani, hauhimizi Uislamu kwenda kuvaa mabomu kuwaua watu wasiokuwa na hatia. Mimi namtaka huyu nimlinganiaje kwenye Uislamu, naenda kuvaa bomu na muua, anakujaje sasa? Hakuna kitu kama hiko. Hakuna tena. Uislamu kwenye vita umeweka masharti magumu sana ya vita. Bato, mimi nikitaka kupigana na wewe, tunatakiwa tukutane uwanjani. Wawili tu.
Wawili.
Tukapigane huko.
Sasa hii jihadi ikoje?
Tusiue mtoto. Jihadi ndio hivyo ilivyo. Kwamba jihadi manake kufanya juhudi. Zipo jihadi kufanya juhudi katika, lakini ukizungumzia jihadi ya kupigana, zama za Uislamu, Uislamu hauanzi ugomvi.
Kabisa.
Uislamu una defense. Umeelewa? Vita vyote Mtume hajawahi kwenda kuchokoza ugomvi, ila anachokozwa. Ila Uislamu unaruhusu kujibu kama unachokozwa. Na ndio maana vita vile vya Uhud ya Badri waenda kupigania majangwani, wanarudi huko mtu kama kashindwa, kapigwa, anarudi na ushindi nyumbani. Huko katika vita marufuku kuua mwanamke, marufuku kumuua mzee, marufuku kuua mtoto mdogo, marufuku kukata hata jani la katika vita. Tupigane mimi na wewe, tuambizana tupigane, afu turudi mjini ameisha. Uislamu uko clear kabisa. Uko safi kabisa. Na Uislamu hauruhusu kumpiga mtu, hauruhusu. Uislamu hauruhusu kuvunja amani, hauruhusu. Ila ukichokozwa ndo unapewa ruksa kujibu.
Yaani mtu akikuchokoza unamjibu.
Unamjibu. Yaani uwezi kuwa unapigwa tu afu wewe unatazama. Uislamu ujinga huo nao haukubali.
Ndio ile kauli nakwambia kwa kujie kwa upanga na wewe unafanyaje?
Hata Biblia ipo hiyo 13:8 Ufunuo.
Kabisa. Na wewe unamfanyaje kwa upanga?
Na hivyo hivyo. Lakini Uislamu uchokoza ugomvi? Hauchokozi. Tena kwenye amani Mtume alitoa kitu kimoja akasema Uislamu, akatoa kuna watu walipanda jahazi. Unalijua jahazi?
Ndio.
Kwa maana mashua, lakini lina partition mbili, lina juu na chini, lakini linapita katika maji matamu. Watu wa chini huku madhalili sana, wanachotaka waombe juu, kila kitu waombe juu, waombe mabwana wakubwa. Siku moja wale watu wa chini wakaeka kikao, wanazungumza hali wanayopitia, wanaambizana, jamani, mbona sisi tunapita katika hali mbaya? Kwa nini? Kila kitu mbona tunawaomba wao tu? Wakaulizana, kwa hiyo tufanyeje? Sawa, hata maji ya kunywa? Kwani sisi na wao nani wapo karibu na maji?
Wa chini.
Si wako kwenye ziwa kabisa, wao kwa partition ya juu.
Maji tuombaje wao wakati sisi tupo karibu na maji? Kwa hiyo tufanyeje? Tulitoboe ili maji yafanyeje?
Yaje kweli.
Yaje tunywe. Wale watu wa juu wanawasikia wanataka kulitoboa, ujue hivyo wakitoboa watapata maji. Watazama hayo maji hawatayopata.
Kabisa.
Kwa hiyo watakufa wao na watakufa juu kwa sababu ya kulitoboa. Kwa hiyo Uislamu unahimiza sana tusiwaachie watu kulitoboa. Hata nchi yetu tusiwaachie watu wakaifanyaje? Wakatoboa, hatupati chochote, tutakufa wote. Kwa Uislamu unalinda sana amani. Uislamu unalinda sana upendo. Bato acha na watu wasiojua Uislamu wanaongea ovyo. Wewe una maswali njoo niulize mimi. Nitakwambia Uislamu na mimi siogopagi kusema. Nikikwambia hapa sawa nitakwambia sawa. Hapa no nitakwambia no, sababu mimi nasimamaga kwenye ukweli. Kwa hiyo Uislamu bwana unapenda upendo, hakuna kitu kinachosemwa katika Uislamu kama upendo. Upendo ndio kila kitu. Hata kuwafanyia Wakristo hawa, kuwafanyia upendo ili wauone Uislamu ni dini aina gani kinatakiwa sana. Yaani ukakutana na Mkristo ukamuhendo, ukampenda, yani mpaka mwenyewe ajiulize kwani nini? Nikamwambia Uislamu atakuja mwenyewe kwa matendo yako yeye kuyaona, sio kupigana nao vita. Kwa hiyo jamaa bangi nampa shida.
Hapo na support wakwambia genius, huyu jamaa ana akili nyingi sana.
Wao wenyewe hawana akili, wajua wanachokisema. So unajua wavuta bangi wanafundishana na wavuta bangi wenzio. Kwa hiyo hamna iko kitu batu bwana.